Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon. Oh, Chama!
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tamani kuona goli zaidi ya moja, ila kikubwa ni kumpiga mtu ukasonga raundi inayofuata, ndiyo kikubwa.
Na ni kweli kabisa, hapo umeniwahi, manake hata mtaani huku wanahoji kwamba timu hii kutoka Chunya, timu ya daraja la chini, eweje Yanga wanaondoka na goli moja, goli kiduchu kweli kweli.
Uzuri ni kwamba mtu akipigwa anatoka, kwa hiyo goli moja goli tisa ni vile vile tu. Kikubwa ni ushindi tu ndio inayotakiwa. Na leo tungewaambia nini wanachama, wapenzi na mashabiki, kama tungefungwa ama kutoka sare tukaenda mikwaju ya penalti tukatolewa? Tushukuru Mungu, kila hatua dua kwetu sisi. Sasa kilichobaki Pomkai, tuachane na Ken Gold, tumemalizana, tunakwenda kuwawinda wagosi wa kaya siku ya Alhamisi tena ya tarehe 4 pale uwanja Mkwakwani jijini Tanga Pomkai, na hii inatupa picha ya kuona Coast wamepoteza mchezo uliopita wa ligi kuu Tanzania bara.
Naam.
Kwa hiyo wataingia na intensity kubwa ya kutaka kutoadhirisha mabingwa wa kihistoria, lakini waambie kabisa kwamba Coastal Union wanakuja kucheza na brandi ya Young Africans ambayo kila kitu kwa sasa kiko sawa, ibaki yetu kadari ya Mwenyezi Mungu tu, hakuna la ziada.
Huku mwalimu akiendelea kukuna kichwa na eneo lake la ushambuliaji.
Na hilo ni sehemu ambayo mwalimu anaendelea kulifanyia kazi, na ujue mpira sio chumvi kwamba ukiweka hapo hapo inakolea. It's just part na ni process ya try and error, ili unajaribu linakuwa, ili unajaribu haliwi, until unafika pale ambapo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo just a matter of time kuona kile ambacho wachezaji watakuja kudeliver zaidi. Kikubwa tu ni kupata alama tatu kwenye mchezo huo, tukazidi kujikita kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara kama ambavyo tunatamani kubaki kwenye kilele ambacho kina baridi, huku tukiagiza masweta ya pointi 3 kutoka kwa Coast.
Kama ulivyomsikia msemaji na mhamasishaji wa Young Africans Antonio Nugaz akielezea mchezo wa hii leo baada ya kupata ushindi huo bao 1-0 na kusonga mbele katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Bwana, uliona mechi?
Ya, kiasi fulani sio kwa sababu muda huu tena site afu na muda huu tena. Ila Ahmed,
Wakwambia kwenye michuano hii kikubwa ni matokeo.
ya muhimu ni matokeo.
Lakini
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja Ahmed. Nafikiri hii pia mashabiki wa Yanga wanisikilize vizuri. Na sio lazima tukubaliane kwa sababu ni mtazamo wangu mimi. Sio lazima sana tukubaliane, lakini wanisikize kitu kimoja. Kwa bahati mbaya sana mchezo wa mpira wa miguu sasa hivi umekuwa ni mchezo wa matokeo sana. Hiyo moja. Lakini mbili, unakwenda kwenye nchi ambayo kuna dini kama mbili tu, Simba na Yanga. Napoongelea kwenye football. Mashabiki wa Yanga wana kila haki ya msingi kutaka kuona timu yao inafanya vizuri zaidi ya hivi inavyofanya. Ukiangalia numbers na rekodi, Yanga hawapo sehemu mbaya. Moja, hawajapoteza hata mechi moja kwenye ligi. Na kuna baadhi ya mechi wanashinda bila hata kucheza vizuri. Kwa tukisema kwa formula labda ziwe za michezo kwamba ukicheza vibaya inabidi ufungwe, si ndio? Lakini unacheza vibaya unapata matokeo. Iko ni kitu ambacho ni positive kwa Yanga. Na waelewa sana kwenye picha wametengeneza aina fulani ya kutaka kuiona Yanga msimu huu kwamba labda kumaliza ule utawala wa Simba kutoa mara tatu mfululizo. Na wakiangalia viporo vya Simba wanaona tayari wanaenda kukaa kileleni kama wakishinda hivyo viporo. Kwao hiyo haitakiwi, haipo kabisa kwenye kichwa. Kazi amekuja, ligi imeshaanza. A, B, wachezaji aliowasajili nafikiri ni wawili tu au watatu tu. Fiston, Saido na nani mwingine.
Fiston, Saido
Bas, maybe wawili kama watakuwepo na watatu sawa, lakini ni wawili tu.
wawili
Hajapata pre-season huyu mwalimu.
na Dickson Job.
Na Dickson, yes. Hajapata pre-season huyu mwalimu. Mtu anaweza akatoa sasa hivi akanongoneza George Didi amekuja pia katikati ya msimu. Utofauti wa Simba na Yanga, 90% ya wachezaji wa Simba wana misimu isiyopungua miwili. Wale wachezaji saizi wanajuana.
Ukiangalia kikosi cha kwanza cha Simba, utaje best 11, wachezaji wageni pale inawezekana kwa mmoja au wawili tu maximum, Bwalya, Onyango. Unaanza kutafuta pale mbele, wanagawana, aidha atakuwa Kagere ama Boko ama wakianza Mugalu utasema ni watatu, lakini hao ndo ambao ni wageni. Wengine wote wale wanajuana. Uchukue sasa hivi kitambaa cheusi umfunge Kapombe uso kwenye macho yake akiwa na mpira mguuni, atakwambia Zimbwe sasa hivi yuko wapi. Atakwambia sasa, of course na Luanga, atakwambia sasa hivi Chama yuko wapi, atakwambia Miquissone yuko wapi. Kwa Yanga kuna wachezaji wengi wapya, wale wachezaji wanahitaji muda. Kwa bahati mbaya katika soka sasa hivi makocha wengi hawana luxury ya muda, unatakiwa ufike na timu iperform. Nawaonea huruma makocha kwa sababu kocha unahitaji muda kuweza timu iseto kwa pamoja icheze vile unavyohitaji katika system unayohitaji. Katika timu yoyote lazima utengeneze combinations. Unahitaji center back, unahitaji back four, unahitaji kwenye viungo, unahitaji kwenye safu ya ushambuliaji. Yanga mpaka sasa hivi wamejaribu washambuliaji tofauti tofauti. Wamejaribu Sapong, wamejaribu Fiston, wamejaribu sijui Yakuba, wamejaribu Nchimbi, wamejaribu Waziri Junior, wamejaribu washambuliaji tofauti tofauti.
Yakuba.
Tunaongea hivi, Kisogoni wametoka kubadilisha washambuliaji Yikpe, Moringa.
Moringa.
Hapo bado pia walibadilisha Balinya, walibadilisha sijui Sydney. Yanga wanazidi kubadilisha badilisha combination. It's not easy, sio rahisi. Unahitaji wale wachezaji wa combine, yani wajue kabisa mimi nikikimbia hivi nahitaji mpira wa namna gani. Kuna washambuliaji wanahitaji mpira mguuni, goli kalipa mgongo. Kuna mshambuliaji anahitaji mpira upigwe nyuma ya safu ya ulinzi akimbie kwenye channels. Kuna mshambuliaji yuko comfortable zaidi mipira ya juu. Kwa hivyo vitu vyote unahitaji uwadrill wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Fanya hivi, ni repetition, ni marudio, nenda rudi hivi hivi. Wakati huo huo watu wanahitaji matokeo uwanjani. Kwa hiyo najaribu kuvaa viatu vya Kaze, sio rahisi. Na naelewa mashabiki wanatokea wapi. Wanaingia uwanjani, wanalipa viingilio, wanasapoti timu, wanatapika jukwaani, wanahitaji timu inacheza vizuri, yani football unaitamani matokeo. Lakini wajue iko kitu ili kupatikana lazima muda mrefu kifanyiwe kazi uwanja wa mazoezi. Rai yangu kwa mashabiki wa Yanga, support timu yako hata pale unapoona imecheza vibaya, matokeo yamepatikana, kwa sababu ujenzi wa timu sio rahisi kwamba vup overnight umelala na umeamka Yanga iko smooth inavyocheza. No way. Inawezekana huyu Kaze labda anahitaji msimu mmoja huu upite na nusu ya msimu mwingine tena ajaribu kupata hizo combination uwanja. Sasa hivi tumeona kuna wako comfortable wakicheza wawili Bakari na Lamine. Tumeona hiyo. Golini hapa karibuni tumeona Gafa kamrudisha Shikalo.
Shikalo.
Unahitaji pale uwe na stable. He is my number one. Huyu hapa. Kwenye fullback kule tumeona tayari kuna stability. Yasini pamoja na Kibwana.
Yasin na Kibwana.
Yeah.
Back four, yes. Kwenye defensive midfielder tunaona Mukoko pamoja na Fei, tunaona zile combination.
Koko.
Kuanzia pale sasa kwenda mbele. Katika mchezo wa mpira wa miguu, muite Kaze sasa hivi hapa. Mimi ninathubutu. Muulize Kaze, muulize Didia, muulize Lwandamina, muulize kocha yoyote ule. Kati ya kazi rahisi kujenga kwenye team, defense ama kwenye kufunga magoli ni ipi? Atakwambia defense. Defense ndo kazi rahisi, kufunga ni kazi ngumu kweli kweli.
Kufunga ni issue.
Ndio maana katika world football washambuliaji wanalipwa mishahara mikubwa, wananunuliwa kwa gharama kubwa mno. Kwenye defense organization, shape, mawasiliano, kwenye kushambulia, kwa sababu katika ile zoni moja kuna wachezaji takribani 10 wa timu pinzani, jumlisha wa kwako wewe, tunacheza kwenye zone moja, space ni ndogo, ujue movement za wachezaji, ujue aina ya pasi, ujue finishing, si rahisi.
Yeah. Sawa. Sasa umezungumza kwa upana na anayekuelewa atakuelewa, na wapo ambao watakaopinga na kubisha.
Yeah, aelewa atanielewa.
Na umezungumza kitu cha muhimu sana, muda.
Muda.
Muda tunauangalia vipi? Muda anapewa kocha, kwa sababu hata wachezaji wakati mwingine wanahitaji muda.
Yes.
Sasa wakati unatoa muda kwa wachezaji, it means unahitaji pia kutoa muda kwa kocha.
Yeah. Well, muda ni sehemu zote mbili. Unajua kuna mchezaji unaweza ukamsajili pale pale. Umeona Saido, yani kasajiliwa bang, fomu pale pale.
Aka click ya.
Kuna mchezaji mwingine utamsajili ana buy time, afu baadaye anakuja kuwaka.
Kwa mashabiki wa Simba wanaweza kanielewa. Miquissone alivyosajiliwa kuwasha moja kwa moja Chama, yani walihitaji kuseto. Niliwahi kuandikiwa DM za kudharauliwa sana niliposema kwamba Tadeo Lwanga ni moja ya viungo bora Simba kuwasajili. Wakati tu alivyomsajili, nilivyomwangalia tu mechi zake mbili za kwanza, sema mchezaji gani? Sasa alihitaji muda aseto. Kuna wengine unawasajili hapo hapo tu, yani unaona kakiwasha. Onyango umemsajili hapo hapo kakiwasha. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine wanatofautiana, utamsajili atasubiri muda. Mukoko akasajiliwa kakiwasha hapo hapo, hajahitaji hata muda, anaenda.
Sasa kabla hujaendelea mbali, nilisema kuna watakao kuelewa na ambao watakuelewa. Huyu ni official Dicheta Junior. Huyu ni shabiki wa Yanga. Yeye anasema bwana Ahmed, mwambie Ambangile hapo ilipo Yanga kwa sasa sio timu ya kuleta wachezaji wa kupewa muda. Anasema Yanga sio timu ya kuleta wachezaji wa kupewa muda.
Na hakuna timu yoyote duniani kubwa inasajili mchezaji kwenda kumpa muda. Yaani hicho kinatokea tu automatically.
Inabidi.
Inabidi, yani umemsajili mchezaji kule alikuwa mzuri, unamleta huku, unajua muda huo huo anakuja kukiwasha. Kwa bahati mbaya hajakiwasha hivyo, lakini unajua ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ebu kwa nini labda akiwasha?
Yeah.
Labda alivyokuwa anacheza kule na huku kuna combination tofauti uwanjani, ama kule ndo alikuwa main man, huku kakutana na mafundi wengine, au niitengeneze timu kupitia structure gani? Kule labda alikuwa yuko comfortable akicheza 4-3-3. Huku mimi napenda kucheza 4-2-3-1. Nataka namba 10 pasei, lakini huyu hakuwa mzuri kwenye namba 10 pasei. Kwa hiyo nifanyaje ili nipate ubora wake?
Sawa. Sasa wakati kocha unasubiri wachezaji wa click, sawa? Unamwona Carlos Carlinhos katika mchezo uliopita wa ligi kuu anaipatia Yanga bao muhimu kweli kweli.
Yeah.
Lakini leo anafanya uzembe, anapewa kadi nyekundu. Umeelewa?
Na red card yake nasema kama itakuwa ina apply hadi kwenye michezo ya ligi kuu.
Ya ligi kuu. Kwa hiyo atakosa mchezo wa ligi kuu.
Kwa hiyo inawezekana atakosekana mchezo ijayo. Kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar alivyoingia, tulikuwa tunaangalia mechi wote Paul.
Yeah.
Alivyoingia tulikuwa unaona kuna uhai fulani ambao ulikuwa unaonekana kwenye eneo la ushambuliaji kwa Yanga. Kwa hiyo moja kwa moja litakuwa pigo, na goli ambayo aliipata Yanga dhidi ya Mtibwa alifunga yeye. Na unakumbuka hichi ni kipindi ambacho Yanga wanamkosa Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo wanakosa mchezaji ambaye anawapatia product nzuri ya mwisho. Alikuwa anamhitaji Carlinhos kwa kipindi hichi. Yeye anafanya ile kazi ya ubunifu kwenye final third ya timu pinzani, lakini anaenda kupata red card ambayo haikuwa na ulazima sana. Naona alimpiga ngumi mchezaji wa Ken Gold. Kwa hiyo nadhani kaomba radhi tayari kwenye mtandao wa kijamii, lakini kwa mchezaji ambaye ni pro, ni mchezaji ambaye ni wa kigeni, hutegemei kufanya kitu kama kile, hasa ukijua kwamba Yanga walikuwa wanamhitaji kwa kiasi gani kwenye mechi zinazokuja za ligi.